Wako. Manake ongezeko. Nyota inaongeza vitu, nyota inaongeza biashara, nyota inaongeza kibali, nyota inaongeza huduma, nyota inaongeza mahali ulipo, unaongezeka. Mchana wa leo utaongezeka, utaongezeka. Naona nyota yako inaongezeka kwa jina la Yesu. Anasema kama ukiweza kuhesabu hizi nyota angani, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu aliyewahi kuweza kuhesabu nyota, hayupo. Ina maana nyota yako iking'aa, kuna maongezeko. Afya inaongezeka, pesa zinaongezeka, huduma inaongezeka. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Nimesema shetani ana masharti akimpa mtu nyota. Tumeona waimbaji wengi wakiimba mahali mahali, akiimba tu watu wamejaa viwanja na viwanja, na huo wimbo hutausikia vizuri, utasikia tu watu nini? Yule mtu ameenda mahali amechukua nyota ya kuwavuta watu, hamjui hata maneno anayoimba. Wengine wanakanyagana wanakufa. Ukiangalia alikuwa huyu mtu anaimba nini hata uelewi, lakini mtu anaweza akavua mpaka nguo. Ha, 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 mm, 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 watu nini? Halafu watu wanakanyagana, halafu watu wanakufa. Nini? Ni nyota upande wa shetani. Hizo nyota naziangusha kwa jina la Yesu, zikashindwe kwa jina la Yesu. Zinazoleta makongamano ya kipepo, watu wanamwaga damu, hizo nyota naziapisha kwa moto.
Kwa jina la Yesu.
Bakasekatakaramakaya bakatama mesatarabakatamakaya, shika moto kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire!